So William Samoei Ruto, mimi nakwambia wewe unajulikana, si ati hujulikani, tunajua vizuri sana. Na wewe tunakupatia notice, tunakupatia onyo na tunakupatia warning. Hakuna kuiba kura 2027. Tunakujua vizuri sana. Nani ajui William Samoei Ruto? Si ni yule wa kuiba kura? Si ni yule wa kukula pesa ya SHA? Si ni yule wa kukula pesa ya house levy? Si ni yule wa kuabduct watu? Si ni yule wa kufunga watu bila makosa? Si ni yule wa kuua Gen Z? Anajulikana kila mahali hapa Kenya. Si ni ukweli? So mimi namwambia William Samoei Ruto.
This house first and remove this thing. Asante. I want to inform this house that the member is misleading us by telling us that president of this country is killing people. That is wrong.
Nasema hivi, nataka kufahamisha nyumba kwamba kwa wale ambaye wamepata nafasi wakaongea today, Mheshimiwa ule ambaye anaongea, bwana rais wa Jacaranda, nimekubaliana naye kabisa kwa 100% kwa sababu enzi za bwana Ruto watu
Na tukue order, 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 order. Wewe order. Wewe.
You are seconding him.
wamekufa more than 5,000.
What are you?
Ameongea ukweli.
Mr. Speaker, sir, nipatie nafasi niendelee.
More than 5,000.
Record.
Mr. Speaker, sir.
Aha.
If the speaker here, honorable member, is insinuating that indeed the president of this country has killed people. You know, it is true by fact that the constitution gives all the powers to the president to protect the people. If he endorses the police officers to kill the Kenyan people, the right point for us to give our grievances goes to him.
When did he endorse?
Because
This is misinformation.
to the executive, and the head of the executive is the president. And the president took an oath to say that I will protect the life and protect the property. If the life goes down, who do we question?
The president has killed over 5,000. I want to quote the source.
Yes.
Ukiproceed, quote the source.
Yes. You tell us the source.
So,
You quote the source.
And that endorsement the president
Mr. Speaker, sir.
This is propaganda. Just quote the source.
Yes. Tell us the source.
Mr. Speaker, sir, for your protection. Mr. Speaker, protect me. Thank you very much. Hiyo swali nimeulizwa, kuna memba amejibu hapa vizuri sana. Hata hivyo, William Samoei Ruto ndio mkubwa wa wanajeshi, ndio mkubwa wa mapolisi.
Wewe nzima hii vitu zako. Sikiza mbarabamba.
Nani anasikiza ujinga yenu? Unapiga kelele.
Saidia watu wenye watupigia hapa makelele tukipinga hii serikali juu hawana kitu. Mr. Speaker, bili ya pili ambayo inafaa isainiwe, kina Oscar Sudi ambao waongei kwenye bunge waweze kusainiwa bill kama ukimaliza wiki 3 kama hujaongea hapo kwa bunge, utolewe nje ama uache kuwa mbunge kwa sababu hakuna kitu unawakilisha nayo constituency yako. Juu watu wa marafiki wa Oscar Sudi ndio wenye wanatupigia hapa makelele. Mr. Speaker, mimi napinga hii mambo ya cybercrime. Ukiangalia familia ya William Samoei Ruto unaona mtoto mdogo mwenye anaweza angalia zile video chafu chafu. Charlene ni msichana mkubwa. Kila mtu kwa ile boma ni mtu mkubwa. Sasa hii mambo ya kutuambia ati hiyo sasa ndio wameona ati hiyo kitu watu wanaangalia video chafu chafu, hiyo ni mambo ya kunini kufinya wale ambao wanampiga kwenye mtandaoni. Niliambia William Samoei Ruto, shida si yao wenye wanakupiga, shida ni bloggers wako.
Kazi yako ni kuwategea mamilioni ya pesa na kuwapakia mkate hapo na zesta, alafu wanasahau kazi yao ya ubloga. Kazi si ya wananchi. Shida si ya wananchi ambao wanakupiga hapa mtandaoni. Shida ni hao mabloggers wako. Nasikia mwingine anasema hii ni njaa. We, hii serikali imekusaidia na nini? We, hii serikali imekusaidia na nini? Heri sisi tunapinga hii serikali lakini tuko na maeneo. Mr. Speaker, naweza sema hivi, hii serikali hatutakubali tufinyie. Kwani hii serikali ya William Samoei Ruto ndio imeona mambo ya mtandaoni ni mbaya. Uhuru si nini? Aliwacha kama kwanza, aliwacha kama ameitengeneza kabisa kabisa. Juu alitutoa kwa mambo ya analog wakatuingiza kwa mambo ya digital. Hii watu tunajua nini talanta zao. Talanta zao watu wa nini Rift Valley. Kitu ya kwanza ukiangalia hata William Samoei Ruto, simu yenye anatembea nayo ni simu ya Samsung. Hata sijui anaambia watu wa iPhone nini. Mtu ni rais na anatembea na simu ya Samsung. Utaambia watu wa iPhone nini? Watu wako na mabei wa simu ya bei kali kali, alafu nataka kuja kuambia ati nge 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 nge. Hii Kenya tunasema mambo ya cyber crime, hiyo bill sisi hatutaki. Wenye wanasupport serikali ni wenye hata wajui kufinya simu ama kunini kulog in FB ndio wanasupport serikali. Kwa majina ni Lang'ata 1.
Hata one.
Lang'ata 1. Kwa majina ni Lang'ata 1. Na already Lang'ata nishakonga na nishachukua. Nataka nitwange hii serikali ambayo inasema uongo.
Bunge la Mwananchi Comedy.
Nataka niseme nitwange hii serikali ambayo inatenga na ifanye.
Hebu nyamaza. Honorable member, hebu nyamaza.